Naamini leo ni siku nyingine, ni wakati mwingine ninakualika tena katika kipindi chetu ambacho tunajaribu kuonesha kutokana na kile ambacho tunakifanya. Ninaamini watu wengi wanafuatilia na picha zinaonekana huko, lakini ukienda YouTube utaona vizuri zaidi. Huyu ni namba 3 ambaye katika wale ambao tunatizama historia yao ya wao kuchelewa, miongoni mwao ni namba 3. Lakini tunajifunza ziada zaidi. Uzoefu wangu kutokana na research niliyoifanya kwa kipindi kirefu, kutokana na kuendelea kufuatilia damu za baadhi ya watu wanaoishi na mistari miwili, nimeona tuna kila sababu ya kujiuliza, tuna kila sababu ya kujifunza, lakini tuna kila sababu ya kutafuta ukweli. Tulianza jana, leo ni siku ya pili, kesho ni siku ya tatu. Naamini wanaofuatilia kuna kitu watajifunza kutokana na majibu yanavyokuwa tofauti. Ni damu yake moja kwenye kipimo kizuri, lakini majibu yanakuwa tofauti. Ili upate picha vizuri zaidi, andika kuishi bila VVU inawezekana, fuatilia vipimo hivi, video zake anapoweka damu, kwa sababu kuna kitu tunajifunza kutoka kwake kwenye damu yake, lakini kuna kitu tunawafunza watu wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa utachukua picha ya jana ya vipimo vitatu, utachukua picha ya leo ya vipimo viwili, utachukua picha ya kesho ya vipimo vitatu. Unachotakiwa kuangalia damu inavyotembea. Ningeamini hii ni promo, nikashtuka. Promo akasema yeye, lakini kinachonifanya nisiamini kuwa sio promo, ninakuja ofisini kwako naona uhalisia na hali halisi naiona. Kwa hiyo wanaokuja ofisini, hata rafiki yangu mmoja mara naambia Msigwa, kwa sababu nimekuja ofisini kwako nilivyoyaona nimeondoa hofu na sikumu tena. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kuna maswali wanajiuliza, lakini wakinikuta na wakiona yanayofanyika nasahihisha yale maswali au zile alama zilizokuwa katika fikira zao na mambo yanabaki kuwa sawa. Kuna mihemko baadhi ya watu kutokana na safari ya mapambano katika kutatua tatizo la mistari miwili, na sisi hatuedit chochote, tunachokipata tunakipeleka YouTube kwa sababu tunaamini watu wengi wanafanikiwa, watu wengi wanataka kuona ukweli, watu wengi wanafuatilia. Ndio maana picha vizuri zaidi, andika kuishi bila VVU inawezekana, fuatilia vipimo hivi, video zake anapoweka damu, wakienda YouTube, kwa sababu kuna kitu tunajifunza kutoka kwake, kwenye damu yake, lakini kuna kitu tunawafunza watu wanaonifuatilia katika mitandao.
Wakiandika inawezekana watapata na kuona na watajifunza kitu, aidha watatuelekeza au
Katika mtu wa pili, leo tumechelewa sana na muda sio rafiki, hatutokwenda muda ule ambao tunakwendaga, lakini tutajitahidi angalao tufike kwenye dakika 20 au 25 kama sio 30. Unaposema uongo, ujue uongo na mwisho.
Unaposema ukweli, hujue ukweli hauna mwisho. Huyu ni muumini wa imani fulani, amesema hata kwenye nyumba zetu za ibada kuna promo. Sasa unamfanya muumini wako asiwe na imani thabiti kwako kwa sababu ya vitu unavyofanya kumwaminisha yeye kuwa una uwezo fulani, kumbe huna. Sasa nimelieleza hili kutokana na muumini kuona kuwa kwenye nyumba zetu za ibada kuna kauli au kuna vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ni wasihi watu wenye kufanya kazi ya kuhudumia jamii, jitahidini sana kuwa wakweli. Kitu hakiwezekani, usioni haya kusema hakiwezekani. Usioni haya kusema nitaendelea kupambana ili kiwezekane, kwa sababu duniani hakuna aliyokamilika na hakuna anayejua kila kitu. Mimi sijamuona wala sijasoma historia hiyo, lakini kuto kumuona na kuto kusoma historia hiyo bado haijawa sababu ya hilo. Lakini ninachoamini, uongo una mwisho, na maana ya kusema haya ni muumini anasema viongozi wetu si wa kweli. Maana yake kuna kitu amekiona, kwa sababu ni mtu mzima, anafuatilia, anaona kabisa hapa hakuna ukweli. Sasa maana yake nini? Maana yake unamdhalilisha yule unayemwamini au yule unayemfuata, kwa kuwa wewe mwakilishi una sura ambayo sio rafiki katika jamii husika. Kwa hiyo ushauri wangu nyie mnaojiita viongozi wa dini au mnaitwa viongozi wa dini, jaribuni kuwa ni mfano mzuri kwa waumini wenu, ili waumini wajifunze kutoka kwenu na waamini kuwa kiongozi wetu yuko sehemu sahihi. Ni jambo zuri sana katika safari ya imani hiyo au imani yoyote ile ambayo inamtanguliza Mungu mbele. Usitafuti kitu ambacho hakipo kwa kujiinua. Anayejiinua Mungu humshusha, anayejishusha Mungu humuinua. Naamini hilo ni jambo la maana na ni jambo zuri zaidi. Tunakwenda mtu wa pili. Sasa hapa nafikiri tunaweza tukaelewa zaidi. Huu ni utaratibu wetu wa kila siku na ni utaratibu wetu wa ule ushauri wangu au ule utaratibu wangu ambao nimeuanzisha kwa kuweka kadi ya muhusika, kwa maana kadi ya mtu mwingine, lakini namba ni ya mtu mwingine. Huyu ni 672, 672. Huyu ana historia ndefu sana. Kaniambia kitu ambacho sijawahi kukusikia. Nilikisikia Zanzibar kwa namna nyingine, lakini leo nimekisikia kwa namna nyingine. Yeye kaoa mke wake kwa kuolewa na mtu mwingine. Yaani mtu anakwenda anajitambulisha yeye kwa sababu ana mistari miwili. Kazungumza vizuri sana. Ukitizama vipimo vilivyopandishwa leo utamsikia rafiki yangu huyu akieleza changamoto anayopitia mpaka njia aliyotumia kwenda kuoa, lakini anashukuru mke wake yuko vizuri na amepata watoto wanne na mke ndiyo anayemhudumia, lakini alitumia njia ya uwakala. Ndio neno nilosikia leo kutoka kwa muhusika. Kumbe kuna njia za uwakala za kutafuta mke. Unajiona una mstari miwili, unamtanguliza rafiki yako mwenye mstari mmoja, anaonekana ni yeye, anakubalika yeye. Sasa sikupenda kuendelea zaidi ya hapo, lakini nimepata wakati mgumu sana kumuelewa, lakini nimefarijika kuona atakwenda kumpa mkewe faraja, kwa maana ya kumpa picha ya mabadiliko ya kazi zake. Ni ngumu, utamsikia kwenye YouTube ukiwa vipimo vinapandishwa, utamsikia akizungumza. Kazi zake ni ngumu, lakini amepata uwepesi, lakini amepata faraja ya kuondokana na mstari mmoja na kwenda kwenye mstari mwingine. Maana ya kuweka haya na kuonyesha tatizo la grupu za damu. Grupu hili linaweza likawa ni rahisi kupona haraka, lakini grupu lingine likawa kuna ugumu wa kupona haraka. Kama nilivyokuonyesha, namba 3 ni grupu O positive. Huyu ninayemzungumza hapa ni AB nafikiri, kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona AB positive inachukua muda gani kupona? Katumia dawa wiki 2. Na ukitizama O mwingine, ukienda kwenye YouTube utamuona bi mkubwa akaniuliza maswali kama matatu hivi. Ananiambia, T.R.Msigwa, nitaendelea kula dawa zile au siendelee kula dawa zile? Kwenye YouTube utamuona.
Tukizungumza naye, mama mwenye umri wa miaka 50 na kitu hivi, ni mkulima, ameletwa kwangu na mtoto wake. Amemwambia mama, acha kila kitu, nenda kwa T.R.Msigwa. Kaja ile hela itaka kuipeleka shamba ili akalimie, lakini mwanaye akamwambia hapana, nenda kwa T.R.Msigwa. Amekuja naye utamuona. Kwa hiyo nakuonesha tofauti za magrupu ili uelewe na usiwe na hofu. Kuna anayewahi kupona, kuna anayechelewa kupona. Watu wote hamtopona kwa namna moja, hapana. Damu zimetofautiana na mzigo umetofautiana. Tatizo la wakabili wengi wa Afrika ni kipato kutokuwa rafiki. Huwezi kuwa na desturi ya kuangalia afya yako wakati kipato chako hakikuruhusu. Una shilingi 10,000 hujaacha nyumbani leo shilingi 10,000, uchukue 10,000 hiyo ukaende kuangalia afya yako ikoje. Utajipima kwa kujiangalia tu, leo nimeamka niko vizuri, au utafanya kidogo mazoezi, lakini utaenda katika masuala ya kuhangaika kwa sababu kipato chako sio rafiki. Lakini mwenye kipato rafiki anataka kujua ana damu lita ngapi, na kila damu ina kitu gani, na kitu gani hakifai, kitu gani kinafaa. Atataka kujua hilo. Kama ni virus atajua ana virus kiasi gani, na hatahakiki, hatosubiri kwa mwaka apime mara moja. Nafuu mganga wa kienyeji, niliwaambia maprofesa fulani wakacheka, wakaniambia mimi naona nyie na waganga wa kienyeji wana afadhali kuliko nyie. Kwa nini? Nikamwambia anapokuja mtu mzima unamwambia unaendelea vizuri, hajui anaendelea vizuri, alikuwa na virus wangapi, wameshuka kiasi gani, kwa muda gani, hajui. Unaambia tu unaendelea vizuri, virus wako walikuwa labda kitu fulani, wako sehemu fulani, wako chini ya 20. Mama mmoja wa Kizanzibari alikuwa ananiambia, T.R.Msigwa, kila tunapokwenda tunaambiwa na koroma tu hawa virus, maana yake wamelala tu, hawaonekani. Kila tunapokwenda tukaona hapana, tukufate Dar es Salaam uje utusaidie tuondokane na huu mstari ili tuchukue hatua. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na lugha rafiki ya vielelezo ili kuonesha tofauti ya upande wa kwanza na tofauti ya upande wa pili. Ikiwa lugha ni moja, ni ngumu zaidi kumuelewesha mtu akaelewa. Anaweza akavumilia kwa muda fulani, ni binadamu, anaweza akachoka na akaendelea na mambo mengine. Lakini ushauri wangu kwa walio wengi, hasa mwene wachu, dada yangu aliokuja leo hapa, huenda anadeka kwa sababu mimi ni mtu wa kwao, lakini lazima ujikague, lazima uwe na kumbukumbu sahihi ya taarifa ya afya yako na ujiulize, kwa nini niko hivi, kwa nini siko hivi? Inaweza ikakusaidia vizuri zaidi katika safari ya maisha yako. Kama mama mmoja nilikuwa nazungumza naye, ananiambia ana miezi 3. Namuuliza miaka 18 na miezi 3 kipi rahisi? Kwa hiyo watu wanafika sehemu wanavurugikiwa, hasa akiwa na wake kama wawili watatu wamepata mafanikio, yeye amechelewa mafanikio, lakini hajui anachotumia kina madhara kiwango gani. Mshauri wangu wa mambo ya afya, Mungu amweke mahala pema, wakati operation wa kwanza wa kongosho Tanzania alinifata kuzungumza nami, lakini daktari aliyekuja kumfanyia upasuaji akamwambia, siwezi kukubali wewe unipasue mpaka nisome ugonjwa huo vizuri ipasavyo na niujue na nijue unafanya nini. Kwa hiyo daktari anakuja, yeye tayari ana taarifa anakwenda kufanyiwa nini kwa muda gani na tatizo alilokuwa nalo ni nini. Inasaidia kuondoa uvivu wa kufikiri na kuondoa wingu la mawazo katika kichwa chako na kujua njia bora ni ipi ya kupita ili uwe salama katika safari ya maisha yako na kuondoa dhana. Mimi T.R.Msigwa sina hofu katika swala la VVU hata kidogo, hata saa 8 ya usiku sina shaka, hata chembe ya haradani, hata chembe ya mchanga, sina hofu hata moja, kwa sababu najua nachofanya, nafanya nachojua, na nasema wazi kabisa, naweza kuchelewa lakini tutafika, na lazima tujiulize kwa nini tunachelewa na tuchukue hatua gani madhubuti ili tufikie katika lengo. Nikiona nachelewa sana, naweza kabadilisha mfumo wa damu ya muhusika kwa kuipunguza au kuiongeza ili tupate jawabu lile ambalo sisi tunalitaka kwa sababu maalum. Lakini siwezi kwenda kwa presha ya mtu au kufuata mawazo ya mtu kwa sababu ana miezi 2 au 3. Lakini jifunze kutokana na grupu la damu. Ukiendelea kufuatilia vipindi ninavyofanya, unaweza ukapata kitu cha maana kama ninavyokuonyesha sasa grupu la ndugu yangu huyu ambaye jana nilimwambia kipimo chake ni hichi ambacho tumepima leo tarehe 5. Yeye ananambia, T.R Msigwa, umenishawishi kununua simu ya kisasa. Yeye anafanya kazi ya wamachinga. Alikuwa akikaa pembeni anamuomba rafiki yake, kwa mujibu wa kauli yake alionambia leo wakati napima kipimo hichi. Ananambia anachukua simu ya rafiki yake kwa kuweka bando, anajaribu kunifuatilia, hatimaye akashawishika kuja kufanya matibabu kwangu, na hatimaye leo tumepata mstari mmoja. Huyu grupu lake la damu, nitakuonesha picha ya grupu lake la damu. Lengo ni nini? Tunawezaje kumsaidia mwenye grupu hili na tunawezaje kumsaidia mwenye grupu lingine kama nia zetu ziko pamoja kupambana na kile ambacho tunakiona. Ukikata tamaa, sikushauri, lakini sidhani kama una njia nyingine. Kuna njia nyingi Tanzania. Nilikuwa najiuliza mpaka nilipopata jawabu, sijaendelea kujiuliza tena, kwa nini Mungu alete mitume zaidi ya 10 katika nchi moja, katika taifa moja? Nilipata wakati mgumu, lakini nilipopata jawabu sikujiuliza tena jambo hilo, baada ya kuhakiki kuwa kinachofanyika ni kitu fulani. Lakini hatuko huko. Presha ya mtu, changamoto ya mtu inamfanya mtu aende mbalimbali. Kijana mmoja Singida aliniambia, T.R Msigwa, nimepewa mkojo wa punda. Lakini sio hivyo, Mombasa rafiki zangu wananiambia mkojo wa ngamia tunakunywa unauzwa pesa, kwa sababu ya changamoto kutafuta ufumbuzi wa mistari miwili. Shinyanga nilikutana na mtu ananiambia, nililala katika mlango, mbwa akaruka ili niondokane na tatizo la mstari mmoja ubakie mstari mmoja. Lakini alivyosikia nipo Shinyanga, alitoka Mpanda akaja Shinyanga na akanieleza haya, na ukienda kwenye YouTube utayaona. Huyu katumia siku 14. Sasa tulitakiwa kujua zaidi, tulitakiwa kujua kiwango cha damu yake. Kaniletea picha, lakini yeye alitakiwa kujua kiwango cha damu yake iko kiasi gani. Ndani ya damu yake kuna mafuta au kuna acid, kuna nini. Alitakiwa kujua CD4, kujua viral load, kujua na mengineo katika mwili wa damu ya damu yake au katika mwili wake. Lakini kipato sio rafiki. Kazi yake ni ya kuuza vitu barabarani, na kinachomsaidia ni chumba chake anachopangisha, kodi inamsaidia kuendesha maisha yake na mkewe, kwa mujibu wa kauli yake. Mtu wa namna hii ukimwambia akapime viral load ambao ni 200,000 na kitu, unampa mzigo ambao hauwezi. Ukimwambia apime CD4 unampa mzigo hauwezi. Ukimwambia apime ini na kadhalika, hawezi, kwa sababu wakati tunafikiria mapinduzi ya kifikra juu ya kuondoa changamoto hii, tuliwaza watu wenye kipato cha chini. Mimi marafiki zangu sana ni wauza karanga, wauza bando barabarani. Nikiwa kwenye gari huwa napaki sehemu au napunguza mwendo, nazungumza na wale wanaouza vitu, lakini huwa najifunza. Leo mimi niko kwenye gari, lakini leo huyu mtu huenda na familia, leo anauza aliopona huyu tuliopata mstari mmoja. Maana ukiambia watu wanapona wanakasirika, tuseme tunaondoa mstari mmoja unabaki mmoja, ili wenye akili kama mazuzu tusiwakere. Lakini huyu biashara yake ni ya kuuza vitu vya barabarani. Unafikiria anaweza akawa na taarifa yake sahihi kwa maana ya kipato kuyafanya hayo? Lakini tumemwondolea mzigo huo kwa sababu tu ya kuondoa mstari mmoja. Hana haja ya kupima CD4, hana haja ya kupima ini, hana haja ya kupima figo na kadhalika, kwa sababu damu yake haitoi taarifa kama mtu huyu ni positive au damu yake imekopi taratibu nyingine au amepata ugonjwa mwingine. Utamsikia mzungumzaji mzuri na wafanyabiashara hawa, jamaa zangu ni wazungumzaji wazuri sana. Kazungumza yote yaliyokuwa ndani ya moyo wake kwangu, na namna alivyonifuata, namna alivyonifuatilia, namna alivyotumia dawa, namna alivyopata nafuu, na hatimaye leo tunapata mstari mmoja. Kwa hiyo wale mabazazi wanaosema ukiwa positive huwezi kuwa negative, usipati nao tabu, waambie tu tunatumia 4A9 kwa niaba ya kuondoa mstari mmoja na kuacha mstari mmoja.
Maana yake ukiwa na mstari mmoja, nafsi yako itakuwa baridi, kila kitu kitakwenda vizuri zaidi katika safari yako ya maisha. Imewezekana, chukua hatua. Nafarijika, watu wengi wanatoka nje wanakuja kunitembelea. Siwezi kusema wanatoka mataifa gani kwa sababu wao ni wasiri wakubwa, hawataki mambo yao yajulikane, lakini nafarijika kuona kipaji alichonipa Mungu. Nimekuwa ni miongoni mwa msaada mkubwa kwa ndugu zangu waliokuwa ndani ya bara langu na nje ya bara langu. Naamini dua zao, sala zao zitaimarika. Fikiria mtu huyu atakosa kumwombea Msigwa, atakosa kumheshimu Msigwa. Utamwambia nini kuhusu Msigwa? Amekula karanga miaka kadhaa, mpaka ametafuta namna ya kuoa kwa njia ya bandia ambayo sijawahi kusikia namna hiyo, kuoa kwa njia hiyo alionihadisia, lakini imemlazimu kwa sababu anapokwenda anakutana na mistari miwili. Sasa hivi yuko huru kwenda sehemu nyingine yote kuoa kwa sababu ana mstari mmoja, na bahati nzuri sisi tumejaliwa ni watatu, wanne na kuendelea. Huko kuendelea sasa itakuwa shida kidogo, lakini inawezekana. Nafikiri unaonifuatilia umenielewa vizuri zaidi maana ya kuweka hivi, lakini vile vile kufuatilia. Nimempa miezi miwili atahakiki, na miezi miwili ukiwa mstari umeisha ataendelea na maisha yake. Mama ameniuliza, T.R.Msigwa vipi? Nikamwambia ni mahaba yako kula karanga au si mahaba yako kula karanga. Kama mstari umekuwa mmoja, mwambie daktari wako akupime, na akishasema ni mmoja, utamuuliza kwa nini naendelea kula karanga wakati nina mstari mmoja? Atakwambia wamejificha, wamevaa gamba. Ukikubaliana na lugha hiyo utachukua hatua, hukukubaliana ni wewe na daktari wako, lakini uhalisia na ukweli umeshauona na njia iko nzuri. Machinga huyo ananiambia, Msigwa, watu wako wengi sana, lakini tukikusikiliza wewe tunapata imani na matumaini mapya, lakini unatumalizia bando. Ananiambia mpaka saa 9 usiku ananifuatilia, ananisikiliza kila ninachokisema, ninachokifanya, klipu baina ya klipu, ili afikie katika lengo. Kwa hiyo haya nimeyasema leo, namshukuru Mungu kwa muda huu. Hii ni grupu yake ya damu na grupu yake ni hiyo. Sasa utapima huyu mtu baadaye tutaandika historia yake, uzito wake ulikuwa kiasi gani, damu yake kaeleza kidogo hapo lakini kuna vitu vingi tutaviweka wakati natoa taarifa au takwimu ya watu 100 wa kwanza kwa kipindi nilichoamua kutengeneza namba, na nitatoa takwimu ya watu 500, nitatoa takwimu au taarifa ya watu 1000, na ya watu 100 tutajaribu kualika na wao kutuandikie barua, waliokuwa karibu waje wanisikie na waone, lakini hatutaji jina. Yeye atajua nafsi yake kuwa ni namba ngapi na ametumia dawa muda gani na amepata mafanikio gani, kwa kuandika taarifa ya kwanza ya utambuzi, kwa maana ni mwanamke au ni mwanaume, elimu yake, kazi anayofanya, sehemu anaoishi, watu wanaozunguruka nao, changamoto gani aliyokuwa nazo kabla hajaanza kula karanga, amekula karanga kwa miaka mingapi, kitu gani kimemtokea, kwa nini ametafuta watu wengine wa kutafuta suluhisho ya changamoto aliyokuwa nayo. Haya yote tutayaandika ili mtu aweze kuelewa. Tunaipisha dhana. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.